Honorable Speaker, can you protect me from those interruptions? Can we have?
Na mtazamaji, maseneta wa DCP ama maseneta wa Rigathi Gachagua leo wamefika kule kwenye bunge la Seneti wakiwa wamejipanga, wakiwa wamevalia nguo ambazo zilikuwa zinafanana, nguo za green kuashiria ushindi ambao DCP iliweza kupata kwenye uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Na baada ya kufika leo mambo yamekuwa namna gani? Kwa sababu kama kuna viongozi ambao wamekuja kupandisha siasa za Rigathi Gachagua ni hawa maseneta ambao walikuwa mstari wa mbele kumkampenia Rigathi Gachagua pamoja na DCP kule kwenye upande wa Ol Kalou. Kabla sijaendelea kuwafahamisha vile hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la Seneti ambako DCP imefika kutake over, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, baada ya DCP kushinda kwenye uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ol Kalou, kama kuna kiongozi ambaye alimuonyesha William Samoei Ruto ya kwamba bado anamuheshimu na amuogopi ni seneta wa Nyandarua County Mheshimiwa John Methu. Kwa kweli John Methu amepambana kivyake kufanya kampeni za DCP, kumkampenia Kamau Ng'otho na hatimaye mpaka akakuja kuibuka mshindi na asilimia zaidi ya 86 ya kura zote ambazo zilipigwa kule upande wa Ol Kalou. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, baada ya kimya kirefu kwa sababu wakati Seneta Methu alikuwa anafanya kampeni hakuwa anaonekana sana kule kwenye bunge la Seneti. Sasa leo wamekuja wakiwa wamevalia nguo ambazo zinafanana, maseneta wa the United Opposition, maseneta ambao wana support DCP. Kumekuwa na gavana wa Murang'a Joe Nyutu, kumekuwa na John Methu wa Nyandarua, kumekuwa Kajiado wa Seki, kumekuwa Seki from Kajiado, alafu Karungo wa Thang'wa from Kiambu na wengine ambao wamefika kwa mpigo kule kwenye bunge la Seneti wakiendelea kusherekea ushindi wa DCP kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Nataka nikuonyeshe vile hali imekuwa siku ya leo baada ya hawa viongozi kuingia pale kwenye bunge la Seneti na vile ambavyo wamepokelewa na wenzao, hata wale ambao walikuwa wanapinga DCP ama wale ambao walikuwa wanapinga candidate wa DCP kule upande wa Ol Kalou, leo wamejipata wakiwa na tabasamu, wamejipata na jambo la kuzungumzia kuhusiana na ushindi wa DCP ama ushindi wa Rigathi Gachagua kwenye huo uchaguzi mdogo. Kabla sijakuwekea video, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The care digital systems across the country. Honorable Speaker, can you protect me from those interruptions? Can we have?
Senator Gataya, you may proceed. Kindly proceed.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I think, Honorable Speaker, I beg to repeat.
Order, honorable senators.
Can they consult quiet?
May the senator on his feet be heard in silence, please. You may proceed, Senator.
Thank you, Honorable. Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I think I have to repeat because I was disrupted. I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on Health on a matter of nationwide concern regarding the persistent technical glitches in the healthcare digital systems across the country. Mr. Speaker, sir, Kenya health system is increasingly reliant on digital platforms across public hospitals to determine patient eligibility, process technical approvals, manage claims, and facilitate hospital reimbursements. However, persistent technical glitches affecting these systems have had a direct impact on patient welfare. These failures have resulted in delays in treatment, denial of care to patients with varied healthcare coverage, and unexpected out-of-pocket costs at some of their most vulnerable moments. In the statement, Honorable Speaker, the committee should address the following. The long-term measures being implemented to resolve the persistent technical glitches affecting the healthcare digital systems in public hospitals across the country, The alternative mechanisms available to patients when healthcare digital systems fail, including manual processing protocols and the support measures in place to ensure that patients are not denied care or subjected to unexpected out-of-pocket expenses. Number three, Honorable Speaker, the committee should also look at the plans to conduct a comprehensive audit of healthcare digital systems in public hospitals across the country to identify vulnerabilities and assess their resilience. Number four, Honorable Speaker, the committee should also look at the specific information and digital systems and technologies currently used in public hospitals to manage patient eligibility, claims processing, and hospital reimbursement, and provide the total number of reported cases of system failure over the past 12 months, resulting in delayed or denied patient care. The last one, Honorable Speaker, but not the least, the committee should also look at the concrete measures being taken to prevent future system outages, strengthen the reliability of healthcare digital infrastructure, and safeguard the uninterrupted delivery of patient care. Thank you, Honorable Speaker. This is Senator Mwenda Gataya, Member of Parliament, Senator for Tharaka Nithi. Today, 15th of July 2026. Thank you.
Senator for Kitui County, the Honorable Enoch Wambua.
I thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I see excitement from Cherargei. I don't know what the excitement is about. I'm just reading a statement, Cherargei. And we can't fail to notice what we have seen with
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la Seneti. Ni furaha iliyoje kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ni furaha iliyoje kwa viongozi wa DCP kuona ya kwamba baada tu ya mwaka mmoja ya kuzinduliwa kwa chama cha DCP kina uwezo wa kushinda kwenye uchaguzi mdogo kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Hawa ni viongozi ambao watazamaji wangu wako tayari kuungana ili kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto hatopata kura zozote kutoka pale Mlima Kenya, na tayari dalili zimeanza kuonekana watazamaji wangu. Uwepo wa Methu pale Mlima Kenya, uwepo wa Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya, uwepo wa Karungo wa Thang'wa na viongozi wengine mbalimbali ambao wanaendelea kusupport DCP sasa hivi ni tishio na kikwazo kwa William Samoei Ruto kuingia tena hii Mlima Kenya na kujinyakulia kura kama zile ambazo alizipata pale mwaka wa 2022. Kipindi hiki sijui ni nani ambaye atakuja kumwokoa William Samoei Ruto, kwa sababu kipindi kile ni former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye alisimama na yeye na viongozi wengine mbalimbali ambao sasa hivi wamekatalia kwa upande wa UDA, wamekataa kujiunga na the United Opposition, wamekataa kusikiza ground na wamekataa kuungana na Wakenya wengine kutoka kule Mlima Kenya ili kuendelea kudai uongozi mzuri, kuendelea kupinga uongozi mzuri chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Hii Mlima Kenya, watazamaji wangu, sio rahisi sasa hivi kwa William Samoei Ruto, na sio kwa William Samoei Ruto peke yake, hata wale ambao wako pale Mlima Kenya sasa hivi, mawaziri, ikuwe ni governor, ikuwe ni mbunge, akuwe ni MCA, women rep, senator, hao wote sasa hivi kama wewe haujajiunga na timu ya DCP, kama haujajiunga na the United Opposition 2027, sijui utapitia wapi kwanza. Kitu cha kwanza kuomba kura, kwa sababu hapo ndio inaoneshana kama utakubalika ama hautakubalika. Changamoto zinaendelea kuwa mingi kwa hawa viongozi wa UDA pale Mlima Kenya. Wanazomewa, wanakuwa heckled, wanaambiwa Ruto must go, wanaambiwa one term, na hiyo bado wanang'ang'ana kupata kura zao. Sasa itakuwaje wakuje kutafuta kura za William Samoei Ruto ili hali kitu cha kwanza wao wenyewe pale ground hawatakikani, ground wanafurushwa, sera za UDA zinakataliwa, kuuza ajenda za serikali ya Kenya Kwanza ni vigumu sasa hivi kule Mlima Kenya. Wewe ukizungumza tu lolote, ukianza kusema mambo ya two term, ukizungumza tu ukianza kusema mambo ya serikali ya Kenya Kwanza imefanya hii na lile, hakuna mtu ambaye anakusikiza. Na ndio unaona mambo ya aibu yalimkumba William Samoei Ruto na UDA kule upande wa Ol Kalou, kwa sababu hao wananchi walishasoma siasa za UDA ni za fake promises, campaign na agenda za UDA ni za kuahidi bila kutenda, na wakakula pesa za UDA kweli kweli, walizikula bila kuhurumia, lakini kura unaona dakika ya mwisho mahali ambapo walizipeleka kwenye upande wa DCP. Hivyo ilifanyika huko Ol Kalou, watazamaji wangu, ndio tunatarajia ifanyike maeneo mengine hapa nchini Kenya. Wanasiasa wasifikiri sasa hivi wananchi eti wamesahau. Hawajasahau, pesa haziwezi zikawadanganya.
Pesa utapewa leo, kesho utakosa. Lakini ukichagua kiongozi mbaya, ujue atakuongoza miaka 5, utaendelea kuteseka, utaendelea kunyanyasika na kudhulumiwa. Lakini ukichagua kiongozi ambaye atakuja kusikiza ground, kiongozi ambaye atakuja kufanya maendeleo, kiongozi ambaye atakuja kupinga uongozi mbaya, hakuna siku ambayo utakuja kujutia kama kununuliwa na viongozi ambao wanawapatia pesa. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na ushindi wa DCP kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou na vile ambavyo wanaendelea kumarket DCP mpaka kwenye bunge la Seneti. Unaona mambo bado ni green, mambo ni Rigathi Gachagua. Unaona kweli 2027 William Samoei Ruto ataweza kumdhibiti Rigathi Gachagua kando na kule mlima peke yake, hata nchi nzima? Unaona kweli William Samoei Ruto ataweza kumdhibiti Rigathi Gachagua na the United Opposition kwa ujumla? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.